Yes, bana, moja kati ya stories ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kupoteza bao 1-0 mbele ya Benin katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 kule nchini Qatar. Lakini nimekutana na posti ya mchambuzi na mhariri Edo Kumwembe ambaye yeye amekuja na mtazamo fulani hivi kuhusiana na Bernard Morrison. Katika posti yake ameandika: Malawi, Tanzania, Zambia, Kenya, Uganda, Zimbabwe, Rwanda, Lesotho, Swaziland, Burundi, kote huku Morrison angeitwa katika timu zao za taifa. Katika nchi yake ya Ghana wala hafikiriwi. Nimekupa sababu kwa nini hayo mataifa niliyoyataja hapo juu hayajawahi kushiriki World Cup. Sijui inaeleweka. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Edo Kumwembe ameweza kumwangalia Bernard Morrison, kwa sababu ukiangalia katika swala la uraia wa Bernard Morrison, Bernard Morrison ni raia wa nchini Ghana, lakini hajawahi kuitumikia timu ya taifa ya Ghana. Kwa hiyo endapo akipewa uraia wa nchi nyingine yoyote na akaitwa katika timu hiyo ya taifa, basi itakuwa ni straight ataenda kuitumikia timu hiyo ya taifa. Kwa hiyo nchi hizo ambazo amezitaja hapo ni nchi ambazo Bernard Morrison kama akipewa uraia wa nchi hizo basi anaweza kwenda kutumikia timu hizo za taifa. Miongoni mwao ni Tanzania, na tumemwona Bernard Morrison takribani msimu wa tatu sasa unaelekea katika nchi ya Tanzania akionyesha uwezo, lakini pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji wenye kiwango bora. Lakini Manara akacomment hapo, tafsiri yako ni very simple, chinga wale wachezaji wao walioitwa na kutamba nao wote wanatoka mataifa machanga, akimaanisha kwamba wachezaji walioitwa kunako klabu ya soka ya Simba kwenye timu za taifa wanatokea mataifa machanga. Hiyo ni comment ya Haji Manara, lakini post ya Edo Kumwembe iko very clear na jinsi ambavyo nimekusomea ndivyo jinsi ambavyo inavyoweza kuonekana. Sasa mjadala umekuwa hivyo ni mkubwa, watu wengi wakiangalia hili swala na wakiliunganisha na swala la Kibu Dennis ambaye tunaona amepewa uraia na swala lake kidogo liko complicated kwa sababu haijaelezwa amepewa uraia alikuwa raia wa nchi gani na vitu vingine vya aina hiyo, lakini mwisho wa siku Kibu Dennis amepatiwa uraia na sasa ni raia wa nchi ya Tanzania. Watu wanajiuliza kwa nini Bernard Morrison asiweze kupatiwa uraia na aende aitumikie timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao walishawahi kuonesha interest kama kina Papi Shishimbi ambaye aliwahi kuzungumza hadharani kwamba endapo angepatiwa uraia basi angeitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mijadala inaendelea, nami nitakupa fursa uniachie comment yako kuhusiana na swala hili, lakini pia kuhusiana na mchezo dhidi ya Benin. Kuhusiana na mchezo dhidi ya Benin, nitakuacha umsikilize akizungumzia mchezo wenyewe wa Benin.
Walau pointi hiyo moja, kama vile ambavyo walifanya dhidi na Kongo. Anajua Kongo ni mtu ambaye anamrespect na fanyaje inahitaji. Kwa hiyo walikuwa wanajua tunakuja hapa tunahitaji tuondoke na alama yoyote, tuendelee kubaki kileleni mwa msimamo wa kundi. Lakini Benin hawatuamini bahati yao, wamepata nafasi ya kuiba pointi 3 na wameondoka nazo. Na hiyo yote game kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Benin walikuwa na grow confidence kutokana na sisi tulivyokuwa tunakosa nafasi zetu za kutumia. Actually nafasi ya Msuva ilikuwa inatakiwa kuwa goli. Unaweza ukasema kwa namna yote, lakini ilitakiwa kuwa goli. Ukisha kuwa around the goalkeeper, piga mpira wenye uzito. Unajua mpira haukuwa na uzito, ndio maana beki aliweza kuufuta. Beki alifanya calculation za haraka sana kwamba kama mshambuliaji kashaenda around the goalkeeper, ngoja ni gambo kwa kuchukua nafasi ya kwamba kama mchezaji atapiga mpira wenye uzito mdogo nitauclear kabla hujavuka mstari, lakini kama akiupiga wenye uzito mkubwa nikiukosa, basi sio deni tena. Umeelewa? Lakini ndio kilichotokea. Msuva akapiga mpira wenye uzito mdogo, beki ka clear. Ukiachia nafasi hiyo, kuna nafasi ya pili ya John Bocco, clear chance, umepata mpaka muda wa kutuliza mpira, connection ya mpira na mguu, yani kuconnect ule mpira sasa namna gani uende umpite golikipa, ndio ilikuwa shida. Akampa kipa kadaka. Kibu Dennis naye alivyoingia akapata clear chance nyingine kwenye piga ni kupiga. Kuna muda ambao hata golikipa alikuwa yuko chini, yeye kwenda kuupiga ule mpira akapiga tena sehemu ambayo alikuwa golikipa. Clear chance nyingine. Unahitaji nini kwenye ndani ya 18 area? Unadondokewa na mpira kama ule ambao ulikuwa ni wapiga ni kupiga nao, unakuja unakutana nao. Chance nyingine wasted. Nikija kwenye goli ambalo amefunga Benin, Benin unajua amefunga goli lile sio nafasi.
Na nitaka nirudi pia kwenye hilo hilo goli.
Unajua ile sio nafasi. Ile sio clear chance. Ile nasema half a chance.
Half
Yes, half a chance. Steve Mounié, kama watu walikuwa waelewi, ni mshambuliaji mkubwa tu. Mkubwa tu ambaye kapita Premier League, kacheza Huddersfield na akafunga takriban goli 17 akiwa pale. Umeelewa? Na sasa hivi yuko Ufaransa.
Ni well experienced player.
Ana miaka 20 na ngapi? 29 sijui 27 hapo, lakini kasha, yani amecheza sana Ulaya, kwa hiyo anaelewa ile ni half a chance.
27. 27.
Mshambuliaji with no confidence huwezi kufunga such kind of a goal kwa sababu Steve Mounié
Na uambie sasa hivi anacheza kwenye Ligue 1
yuko Ufaransa, yes. Steve Mounié wakati ana receive ule mpira,
Anacheza ligi daraja la kwanza Ufaransa.
ya Ufaransa, eh? Liga ya kwanza.
Yeah, daraja la kwanza.
Mounié wakati ana receive ule mpira alishapiga calculation zake, na unajua kwa nini Mounié kashoot pale? Alikuwa yeye dhidi ya mabeki wanne, si umeelewa?
Ndio.
Na yeye dhidi ya mabeki wanne alikuwa anajua siwezi kuwabeat watu wanne, siwezi, ni ngumu.
Kuna ngoja nipige huku huku nilipo.
Yes, ni ngumu. Na kama unaelewa, alikuwa alidribble kama mara mbili hivi akitafuta eneo sahihi kwa ajili ya kushoot.
Yes. La kushoot.
Sasa alikuwa one on one na Dickson, sawa.
Yes.
Kibwana Shomari alikuwa out of position kwa sababu kulikuwa na misplaced pass. Kibwana alikuwa kashaanza kuoverlap.
Mtu ambaye angeweza kumblock alikuwa ni na nini? Alikuwa ni Joe.
Yes, kwa hiyo ilikuwa inamlazimisha kurudi. Ndio yale ambayo naambiwa defender anaenda kudefend kwenye mapana. Maana yake ilikuwa inamlazimu beki atoke kwenye center back asogee kidogo kwenda kukava nafasi.
Yes.
Steve Mounié alichokuwa anakifanya ni kwamba, na kama ulikuwa unamuona wakati beki anamkaba, kakaa sideways akimuonyesha kwamba twende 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 nje. Yaani usiingie ndani, twende nje.
Nje.
Umeelewa? Na Steve Mounié kwa sababu anamuona yule anakuja, akahesabu ya kwanza na ya pili. Hakusubiri yule amsogelee. Ataziba nafasi beki. Umeelewa?
Yes.
Pale pale wakati anataka kusogea, yeye kachukua ile nafasi kuangalia ile far post pale, akaweka.
Na ni wazi alimuona Aishi Manula. Kuna namna ambayo mimi wakati fulani naweza nikamlaumu, labda kwa mfano, kwa mtazamo wangu mimi naweza nikiangalia distance ya goal line na alikoenda kusimama Aishi Manula, naona kama Manula alikuwa na haraka sana ya kutoka golini na sikuona ulazima wa kufanya vile, wakati tayari kuna watu kama wanne ambao walikuwa wanamfuata yule mchezaji, na kati ya hao wanne wawili walikuwa nia but
Nikwambie kitu. Unajua kwenye goalkeeping ile goli la jana hauwezi kumlaumu defender, hauwezi kumlaumu Aishi, utampa credit mpigaji. That's a yani superb taken goal. Kwa sababu Aishi aliposimama ni sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Nitakueleza kwa nini. Ukiwa golini hauwezi kusimama kwenye kona.